Jua linawaka mwanangu. Naoma.
Noma sana.
Lakini huu si ndio mwezi wa mvua mvua wanasemaga?
Eh, yani unaona jua limekuwa kali, joto kali, nadhani ndio mvua inanyesha.
Ah, lakini sasa mbona
Ah, sema. Ah, sasa hivi bila feni ulali mwanangu.
Kizigo
Oh, kama kaa.
vipi la?
kama kawaida inakuwaje
Eh.
Kama kaa.
sana.
Eh.
Busy.
Mbona maskani leo imepoa sana? Yaani naona utulivu wa hali ya juu, cha maneno leo hayupo maeneo haya.
Cha maneno nani Jose?
Si Jose?
Eh.
Atakuwa labda ana mitikasi yake, si unajua yule.
Mitikasi yake nani kakwambia atakuwa na mitikasi yake? Hivi hujui kama Jose kaisha?
Eh, kaisha vipi?
Kaisha vipi? Sikia siku wanawaambia hapa wanangu, tufanye vitu vyetu ambavyo vinavyotuhusu, tusiingilie kwenye mamlaka za watu. Sasa Jose kutokana na maneno yake, mzungumzaji sana, kavuka mipaka.
Ah.
Kavuka kwenye alama nyekundu ile tu, kaona kwa kuwa mimi najimudu naweza kuongea, sasa ngoja mimi nifanye.
Yani
Tayari watu washamdandia na mke wa watu.
Hmm?
Noma hivyo unavyokuambia, ni kishalisha, yani ilikuwa bado kidogo. Yaani vitu viwili alikuwa anafanyia. Kama sio watu kumgeuza yeye kuwa mke, basi ni kumuua kabisa. Hivyo watu wamempambania kikili kikili katika kumchomoa, hivyo unavyokuambia uko utuo.
Oh, hiyo noma. Noma hiyo.
Jamani, mke wa mtu, mke wa mtu, mke wa mtu, sijui mke wa mtu simuoge tu mimi na maziwa. Haya watu wametaka kumnywesha yeye hayo maziwa.
Ah, ila tumeongea sana mambo haya. Tuwe makini wanangu. Unaona?
Ila umakini unahitajika kwenye hili swala. Tusiwaone tu hao wanatembea tembea wamependeza nini, watu wanagharamia wake zao, watu wanawapambania wake zao. Chizi mke wake kamtoa mkoani wafu mbali, sijui unanielewa, kamtoa Bukoba ndani ndani Kiabakari huko, kamleta Dar. Yaani nauli hapa tu Bukoba tayari mtaji, hao watu wawili ni mtaji tosha. Alafu wewe una mara kumpendezesha, mara kumlisha, alafu unamuona mtu anakatisha katisha kapendeza nini, unamletea tamaa. Kama unavyojua watoto wa Kihaya wamepanda jitu jitu kweli, wewe mwanamke mtu mtu kweli kweli. Ndugu yetu kamletea tamaa, leo maskani imedorora. Wewe unafikiri angekuwepo hapa singekuwa yeye haya?
Noma.
Sema unajua binadamu ana roho mbaya tu.
Mm.
Binadamu unajua nikwambie kitu?
Mm.
Na watu yani mimi simba simuogopi.
Mm.
Mimi namuogopa sana binadamu. Unajua binadamu ana roho mbaya. Kwa sababu bwana Kizigo, wewe jifikirie, mke wako mpaka anachepuka anaenda kwa mshikaji mwingine.
Mm.
Unafikiria anachepuka bila sababu? Mtu hawezi kuchepuka bila sababu kwa sababu Jose ana hela gani? Unajua kuna vitu vingine unatakiwa ujiulize. Jose ana hela ya kumshawishi mke wa mtu? Umeona kama hana hela ya kumshawishi mke wa mtu, kitu gani kimemvutia mke wa mtu? Basi hapo tunatakiwa tu sasa tuje tuangalie mke wa mtu labda kuna kitu gani, anapitia changamoto gani? Kwa sababu kuna muda mwingine unaweza ukamkamata mtu ukataka kumfanyia kitu kibaya, kumbe mimi namnusuru mwanamke wako asirudi Bukoba. Unaweza
We Musa,
Kizigo nini?
Musa, ogopa sana mali za watu. Alafu usichukulie rahisi kama wewe unavyozungumza.
Ah, yani.
Sawa? Jose kanusurika vitu viwili kwa wakati mmoja. Sawa? Yaani pona pona yake wapo watu wanaomtambua, na ndio maana sasa hivi yuko kituo cha polisi. Maana bila kuwepo watu wanaomtambua, hivi ingekuwaje leo unapata connection ya Jose?
Mm.
Unakaa hapa sasa hivi kwenye simu unaona hii, huyu si Jose huyu.
Na ndio maana
Oh, hiyo noma.
Anafanyiwa tukio kama hili.
umesikia Kizigo? Ndio maana narudia tena pale pale.
Noma hiyo.
Watu tuna roho za kinyama, watu tuna roho mbaya, watu wanafanya maamuzi bila kufanya uchunguzi. Sawa? Bila kulichunguza jambo kwa undani. Sawa?
Mm.
Unaweza kukuta huyo dada anapitia changamoto, anapitia manyanyaso, anapitia yani ukosefu wa tendo. Unaona? Akaamua sasa hapa kutokana na mume wangu nampenda, akanitoa mbali na sitaki kumwacha, bora nimuheshimishe, lakini nisikimbie nikarudi nyumbani nikaanza kusema oh, sijui mke wangu mume wangu hana nguvu hizi, si mara ngoja nitafute kijana hapa area hii, sawa, anitulize.
Mm.
Aya, kosa la Jose hapa nini?
Kwa hiyo alofanya Jose wewe unalibariki, yani fresh.
Sio nalibariki.
Hajakosea.
Unajua hata watu wa zamani huko, wenzetu wa zamani, unajua watu wazima waliotutangulia zamani walikuwa wanaishi vizuri sana. Mtu anaishi na mwanamke wake hata kama mzee kazeeka kiasi gani, alafu unakuta mwanamke aondoki. Mpaka unajiuliza huyu bi mkubwa mbona mdogo alafu mume wake mzee sana, anaenjoy nini? Kumbe watu wana siri. Umeona bwana, watu mtaani wanastiriana mtu ili mwanamke asiondoke, lakini sisi hapa kidogo tu mtu anaanza kumfanyia mtu roho mbaya. Haya, wewe nguvu za kiume una. Unataka kwenda kuja mwanamke wako unataka kumfanya nini?
Jose. Musa, Musa, Musa mpaka anamtaja Jose. Huwezi ukafananisha maisha ya zamani na ya sasa. Zamani kulikuwa na jando na unyago, sasa hivi kuna ubaharia tu. Mtoto kazaliwa akafanya hakuna nini, hakuna nini. Zamani mwanaume alikuwa anafundishwa, mwanamke anafundishwa. Zamani binti alikuwa anavunja ungo kuanzia miaka 20. Sasa hivi binti anavunja ungo akiwa na miaka 12, 13. Jambo lake kamaliza.
Haya, wengine mpaka 8 babu.
Na hapo hapo zamani mwanamke akivunja ungo ya miaka 20 anawekwa ndani miaka 3, akitoka kaolewa. Jambo la ndani linaishia ndani. Ila kwa maisha tuliyokuwa nayo sasa hivi watu wanatumia gharama kubwa, mzee wangu, kuwahendo wanawake zao. Maanake kama hiyo situation ukuta huyo mwanamke kaamua sasa kutoka nje ya nyumba yake, huyo tayari hamtaki mwanaume. Sasa kama hamtaki mwanaume, mwanaume yoyote akimkuta mwanamke wake yuko na mwanaume mwingine, we mwanaume hajakukuta hayo, ila mimi nakuelekeza, siku akikukuta tutaenda kukutoa jela, tutakupambania.
Mimi sina roho hiyo. Mimi bwana Kizigo, mimi nikioa, haya, mimi nikioa sina roho hiyo.
Unazungumza uyajui mapenzi wewe. Wewe uyajui mapenzi Musa wewe.
Sina roho hiyo. Watu wana roho mbaya. Mimi nakwambia. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja bwana.
Koto kama Masai au sio?
Una uwezo, umesikia? Mwanamke wako wewe mpaka sikia, mwanamke wako wewe mpaka kaolewa na wewe anakupenda, si ndio?
Musa ndo anataka kuniambia kama.
Ukiona labda anaanza kukusaliti, kuna kitu wewe haujakifix. Sasa wewe jiulize, Jose ana hela? Jose huyu si mvuta sigara tu. Ana nini cha kumshawishi yule mwanamke wa mtu? Mimi nachokwambia ni kwamba mwanamke wa mtu yeye ndo atakuwa kaanza hayo mahusiano kwa Jose. Sawa?
Yaani
Sasa kwa nini asimkwepe?
Unamkwepaje mtu? Jamani, wewe una mtu anakuja na kufuata. Eti chukua hii, wewe hutaki. Wewe una matatizo.
Kwa mimi mke wangu akikufuata fresh.
Mke wako wewe?
Safi tu yani nielekeze. Kwa mimi mke wangu
Asema?
Lazima nimuulize kwanza, lazima nimuulize una changamoto gani?
akikufuata.
Ushaona? Aniambie kwa kina. Kama ananiambia kwa kina, mimi namnusuru kwa sababu unajua mwanamke mwingine.
Yaani unamnusuru sio kukaa chini na mimi ndugu yangu kunielekeza bwana, we Musa hapana.
Haya, wewe hapa, haya wewe hapa, sasa wewe una matatizo. Labda una magari, unaendesha magari masafa marefu huko kiuno kisha feli, si ndio? Mke wako si anakuwa kama mjane, tusimnusuru akaendelea kufurahia dunia?
Kwa hiyo maana yake Musa unaona unataka kuniambia mke wangu unaweza kutembea.
Ah, huo umeniuliza wewe hapa. Mimi sijasema kama natembea na, ila wewe ndio
Wewe nijibu swali maana yake kwa muundo huo unachosema wewe kupita na mke wangu inawezekana.
Mimi
Mimi na wasiwasi Musa umemshauri je kifanya hicho kitu.
Mimi siwezi.
Yaani nyinyi mnaonekanika ndio michezo yenu.
Mimi sijazungumzia, sijafika huko. Mimi kuhusiana na mke wako sio kutembea naye, hiyo sio rahisi. Ila kama shemeji anakuwa na shida kabisa, namuona kabisa sura inaongea, facial expression inasema kwamba nina matatizo na tatizo langu siwezi kulipeleka mbali, sijui Ilala, siwezi kulipeleka Kimara, nataka unimalizie hapa wewe kabisa. Mimi nifanyeje?
Unamalizana naye.
Lazima nimheshimishe. Lazima umheshimishe. Na kingine pia nakusaidia hata wewe. Kwa sababu kama ingekuwa sio mimi tena, unakuta mwanamke wako anakuja anaenda naliwa na watu mbali Mbeya, watu Singida. Na sasa bora mimi kwanza mkoa mmoja Morogoro wote.
Sasa cha kukushauri cha mwisho ndugu yangu, wewe binadamu, na kama ulivyosema yaani simba umuogope, unamuogopa nani? Binadamu. Binadamu sasa hivi tumebadilika, nacheza na vitu vyote, sio nafsi za watu, sababu mke ni nafsi. Kipindi utakapoizuru nafsi ya mtu yoyote, yuko tayari kukufanyia ubaya kwenye maisha yako.
Kuwa makini babu.
Sasa wewe angalia, usije ukapoteza wanaume wako.
Kuwa makini Musa.
Kuwa makini, wanaume wako usije ukaupoteza.
Nani? Nani apoteza wanaume?
Watakunyoa ndevu.
Wewe pita na mke wa mtu uone.
Nani apoteza wanaume?
Kama umeniambia hivyo.